Tuzungumze na Kissa Gwakisa Kasongwa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Njombe. Tuweze kufahamu Njombe inatajwa kuwa miongoni mwa sehemu ambazo kuna fursa za kuweza kuzalisha chakula kwa wingi, lakini pia tutajua hali ya eneo hili. Ni sehemu ambayo pia imeweza kuzungumzwa pia katika mpango huu wa masuala ya lishe. Mkuu wa wilaya, habari za Njombe na karibu sana kwenye mjadala wetu.
Asante sana, nashukuru sana.
Na pengine tusikie kutoka kwako hali ya masuala ya lishe, tusikie kutoka kwako mkuu wa wilaya, hali ya masuala ya lishe katika wilaya yako ikoje? Unaweza ukazungumziaje kwa muhtasari?
Kwa kweli tunachukulia lishe kama jambo la muhimu sana, na ukizingatia kwamba hata juzi Mheshimiwa Rais alikuwa na mkutano mkubwa sana Dodoma kuhusu afua za lishe na ametoa misisitizo mbalimbali. Kwenye wilaya ya Njombe kwa mfano kimkoa bado tunayo changamoto kwenye swala la udumavu na utapiamlo, lakini ni mkoa ambao tuna chakula kingi na tunalima vitu vingi. Sasa tuko kwenye mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapambana na udumavu na utapiamlo ili basi tuweze kuendana na ile hali yetu ya chakula iendane na hali ya lishe kimkoa. Lakini issue sio chakula tu. Tunapoongelea udumavu na utapiamlo tunaongelea hasa watoto ambao wako chini ya miaka 5, kwa sababu wao ndio wanahitaji wale vizuri, wapate virutubisho ili waweze kukua. Kwa mfano kimkoa sasa hivi tuna asilimia 53.6 ya udumavu. Hali hiyo sio nzuri.
Ndio.
Na ukizingatia kwamba lishe au virutubisho vinatakiwa kuanza pale tu mtoto anapokuwa yuko ametungwa mimba. Kwa hiyo tuna changamoto kwenye hatua ya kwanza ni pale mtu anapopata mimba kwenda hospitali kuanza kliniki mapema. Hiyo ni changamoto. Nimezunguka ziara kijiji kwa kijiji. Changamoto nyingi ambayo nimepata mjini ni wakina mama wakinieleza wazi kwamba wanashindwa kwenda kliniki kwa ajili ya sheria ambazo zimewekwa kwamba lazima uende na mwenza wako, na kama haujaenda na mwenza basi uwe na barua kutoka serikali ya mtaa. Kuna changamoto nilipata sehemu hapa Mji Mwema kwamba kwenye kata ya Mji Mwema kwamba wakina mama kwa mfano wale wamezaa na mtu wa jirani au amezaa na mume wa mtu, wanaomba sheria kama hizo kidogo ziwe zinarekebishwa, kwa sababu mwisho wa siku wakishaenda kliniki mara moja wakapata masharti kama hayo, wanakimbia kabisa kliniki. Sasa pale ndipo tunapoanza kukosea kwenye uumbaji wa mtoto, kwa sababu mtoto anapokuwa tumboni kuna virutubisho anahitaji kama iodine, kama ile iron anatakiwa kupewa na mama yake akinywa. Kwa hiyo alafu baadaye anapozaliwa anahitaji virutubisho vingine kwa mfano vitamini A ili aweze kumkinga dhidi ya maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Sasa baada ya hapo unakuta mtoto anaweza akatoka ana hali ambayo sio nzuri, lakini sio hivyo tu, na pia changamoto ambayo inasababisha tunakuwa hivyo ni watu wa Njombe kufanya kazi sana. Ni jambo zuri, watu wa Njombe wanachapa kazi sana, lakini changamoto inayokuja sasa muda wa kulea watoto inakuwa ni changamoto, kwa sababu mara nyingi wako shambani.
hawapati,
Kama unavyojua mkoa wetu tunaongoza kwa uzalishaji, hata wilaya ya Njombe yenye halmashauri tatu. Kwa hiyo muda mwingi watu wazazi wako kwenye uzalishaji na mara nyingi wanaachia watoto chakula cha aina moja.
Sawa sawa.
Chakula cha aina moja hakina shida kama kinakuwa kinawekewa virutubisho vya aina mbalimbali.
Tulikusikia ukiwahimiza watu wasishindie makande mchana kutwa. Watu wanashindia sana makande ni?
Sasa hilo la makande ni kitu ambacho ni utaratibu wao, kwa sababu unakuta kwenye vijiji vingine kwa mfano kwenye kata kama ya Luponde au Ihanga, yani wazazi wanaondoka kwenda kijiji, wanaondoka kwenda sehemu ya kulima kwa hata wiki 3 wiki 4. Kwa hiyo wanachofanya wanachukua makande wanayabandika pale. Kwa hiyo mtoto akitoka shuleni wana kazi ya kupakua na kuongeza maji. Ni kitu ambacho yani ni kama kimezoeleka huku. Ndio maana nilitoa mfano ule, kwa sababu ni kitu ambacho wanakifanya, lakini sio kwamba makande ni mabaya. Hapana, makande ni mazuri, sema tu yakiliwa na na vyakula vingine sambamba, yani isiwe ni chakula kimoja, lakini pia wazingatie virutubisho.
Sawa.
Tunapata udumavu kwa sababu kama watoto watashindia makande asubuhi, mchana makande, usiku makande, na wakati Njombe tuna maparachichi, tuna viazi, tuna vitu vingi ambavyo tunalima huku.
Mna vanila.
Siwezi kuongelea sana maana bado ni zao jipya swala la vanila, lakini tuna vitu vingi sana ambavyo vinastawi Njombe na vinakuwa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nahimiza na ni moja ya kampeni yangu na sitaacha kuhimiza kwamba tuhakikishe kwa pamoja tunaondoa udumavu na utapiamlo Njombe.
Sasa.
Kwa mfano, sasa hivi tumeweka mikakati sasa. Tumejaribu kuharmonize sheria zetu ndogo za faini kwenye kila halmashauri, lakini tunajitahidi wale watoto ambao wamepata utapiamlo mkali tunaendelea kuwapa huduma au matibabu kwenye vituo vyetu vya afya na hospitali zetu. Tunawafuatilia ili wasirudie ile hali ya udumavu au utapiamlo. Na niwaambie tu wananchi wa Njombe, mimi msisitizo wangu ni kwa watoto wadogo. Mtu mzima kama mimi siwezi tena kudumaa. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue swala la lishe kwa uzito wake, kwa sababu mwisho wa siku ndio kizazi tunachokiandaa kesho. Na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, mpambanaji wetu, ameongea kwa uchungu kwa sababu yeye ni mama.
Ndio.
Kuna matatizo tunayapata katika ujana, katika utu uzima, ni chanzo ni lishe, hasa watoto wanapokuwa wadogo.
Sawa.
Na nimehimiza mashuleni tuhakikishe tunawapa watoto chakula ambacho kina virutubisho vyote kamili, na kuhimiza pia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Sawa DC. Sasa sawa sawa. Sasa mkuu wa wilaya, turejee kwanza pale nyuma kidogo uliposema kwamba hii ni jambo la kumwambia mama aende kliniki na baba wa mtoto, wewe unasema hauliungi mkono, sio?
Yaani naliunga mkono kwa upande kwamba wajue afya zao kama ni swala la ukimwi na mambo mengine, ili waweze kupata matibabu.
Ndio.
Lakini inapokuja sasa kwenye swala la lishe, hapo nadhani inatakiwa tuliangalie kwa upande wa pili, kwa sababu matokeo mengi ambayo tumekuwa tukiyaona ni wale wazazi kukimbia, wanakimbia hawapeleki watoto clinic. Sasa mtoto anapokosa ile inaitwa iron folic acid, anapoikosa kutoka kwa mama yake wakati anakuwa yuko tumboni, madhara yanayoweza kupatikana ni mengi. Ndio maana wengine wanaishia kutupa watoto, na ndio maana wengine wanaanza kuzaa watoto ambao tayari wana changamoto kama uzito pungufu na changamoto zingine. Ndio maana tulikuwa tunasema kwa upande wa lishe, ngazi za juu huko zingeweza kuangalia ili kwa manufaa ya mtoto katika ukuaji wake, angalau ile sheria kwamba ni lazima achukue karatasi kwenye serikali ya kijiji, ni lazima hiki, ingeweza kuangaliwa kidogo, ushauri wangu, kwa sababu hata kwenye ukimwi tumeweka privacy ya hali ya juu mpaka kuna miongozo imeletwa kwenye idara za utumishi ili mradi kumlinda yule mtu asije akaacha dawa.
Sawa sawa. Na hapa
Sasa hata kwenye mambo haya ya ujauzito na changamoto hizi nimezipata kwa wananchi, sio kwamba nimezitoa kichwani, kwa sababu mimi napenda sana kwenda vijijini na kuzunguka kwenye ziara.
Sawa. Sawa mkuu wa wilaya. Sasa mimi swali langu ni kwamba kwa sababu hawa tunazungumzia wale watu ambao labda amezaa na mume wa mtu, amezaa na jirani, labda wakati mwingine hataki kufahamika baba wa mtoto ni nani. Wewe binafsi umebaini kwamba hii changamoto ipo kwa kiasi gani katika wilaya yako?
Hii changamoto nimeisikia tu kwenye hizi kata za kwenye kata ya Mji Mwema hapa mjini, na ni changamoto ambayo kila nikienda kwenye mkutano ninapewa. Sasa sijafanya research, sija kasema kitu ambacho nimefanya research, lakini niliona kama ni changamoto nzito kwa sababu wananchi au akina mama pale walionyesha kama kuwa na concern. Na ukiangalia tuna watu wengi sana ambao wanajifungua bila kwenda kliniki. Hiyo ni kweli, hasa hata kwenye wilaya yangu ipo. Sasa tungetamani sana tutoe wito kwao waweze kujitokeza kwa wingi kwenda kwenye kliniki ili wapate zile maelekezo ya kitabibu mapema, kwa sababu tunaweza tukaja kutibu tatizo la lishe baadaye, kumbe tatizo linaanzia huku chini kwenye mimba. Lakini pia wengine wakishajifungua mtoto, kuna zile siku 1000 za kunyonyesha mtoto hawafanyi. Kwenye makaratasi Tunaona kwamba takwimu wanafanya. Inawezekana tuna changamoto kwenye watafiti wetu. Wanapokwenda kufanya utafiti kwamba unanyonyesha mtoto, wanamuuliza yule mlengwa kwamba unanyonyesha mtoto. Hiyo na yenyewe ni changamoto, kwa sababu zile siku 1000 zina maana yake. Lakini ukiacha hiyo siku 1000, kwenda kliniki wakati mtoto ameshazaliwa kunamsaidia mtoto kupimwa uzito, kufahamu maendeleo yake, na mwisho wa siku kama tutafuatilia hizi kliniki vizuri, tunaweza kujitahidi sana kurahisisha ukuaji wa watoto kwa kuzingatia lishe bora, ikimaanisha kushiba na virutubisho.
Ndio. Sawa sawa. Sawa, mkuu wa wilaya, sasa hili la kusema kwamba liangaliwe, kwa sababu unasema kwamba wakienda hospitali wanaambiwa aje na barua ya serikali za mtaa, na kwa sababu anaona ugumu anakimbia. Lakini hili binafsi naona kama mbona kama liko kwenye mamlaka zenu, kwa sababu hawa watu ambao wanaongoza serikali za mitaa ni chini ya mamlaka zenu. Kwa nini msiwahimize kwamba kusiwe na ugumu katika kutoa hizi barua ambazo zinahitajika ili akiambiwa aje na hiyo barua anapata kirahisi na kwenda kupata hizo huduma za kliniki?
Sasa mimi kama wilaya ambayo naiongoza tayari tumeshaanza kuona tuna harmonize vipi hilo jambo.
Ndio. Ndio.
Maana mara zote napokuwa nazunguka kwenye ziara na kuwa na wataalam, DMO wangu alishasema analifanyia kazi, na kwa kweli sijapokea malalamiko, maana niwaambia wananchi kama halijafanyiwa kazi basi mniambie. Lakini kitu ambacho nilikuwa nasema hiyo ni muongozo kabisa. Sasa unajua kwenye kubadilisha muongozo, mimi ni mkuu wa wilaya, siwezi kubadilisha kitu ambacho kiko juu ya uwezo wangu.
Ndio.
Ndio nilikuwa nashauri kwamba ungekuwa kuna harmonization kuanzia ngazi za juu, kwa maana labda wizara yetu ya ustawi wa jamii.
Ndio.
Kwa hiyo inatusaidia kwa sababu hizo ni kero za akina mama. Hizi sheria tunazitengeneza wenyewe, lakini mimi nimeangalia nia nzuri ipo kwenye swala la magonjwa yanayoambukiza, lakini sasa kwenye upande wa lishe, yani hawa kina mama tunaowapoteza, kwa sababu pale kwa mtendaji anapofika anatakiwa kama haendi na mwenza wake basi amtaje mwenza wake ni nani, alafu apewe barua ya utambulisho kwamba fulani fulani ana mtoto na fulani ambaye mimi namtambua kama mtendaji wake, alafu ndio iende sasa kule hospitali.
Ndio.
Sasa hicho ndio kitu ambacho wana avoid wakina mama, na ni kitu kipi hata mwenyewe sikuwahi kukifahamu kama kuna changamoto kama hizo.
Sawa sawa.
Lakini mimi niseme tu kwamba kwenye upande wa lishe sisi kwetu ni mapambano, kwa sababu yani ukiacha kwamba ni maagizo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye anatamani sana kukomboa kizazi chetu na kuhakikisha kwamba tunaondokana na changamoto hizi ambazo ziko ndani ya uwezo wetu.
Ndio.
Ukizingatia nchi yetu Tanzania ina baraka nyingi sana kulingana na nchi zingine nyingi ambazo wao wamejitahidi kutengeneza artificial mazingira ili waweze kupata chakula. Sisi tuna nyenzo zote kama nchi, tuna ardhi nzuri, mikoa ya nyanda za juu kusini huku tuna hali ya hewa nzuri. Kwa hiyo tunaweza kabisa tukiamua tukakabiliana na tatizo la lishe, lakini sio tu kwa kuanzia juu, ni kuanzia chini kwa watoto hawa ambao ni unborn na hawa under 5, na kuhakikisha kwamba pia tunawajali.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na hichi kitu nilikuwa najaribu kuambia kuhusu makande ni kuondoa mentality kwamba kazi ni muhimu na malezi ya watoto ni muhimu.
Sawa sawa.
Tufanye kazi, twende vijijini tukalime, lakini tukumbuke kwamba watoto wanatakiwa kulelewa, kwa sababu unakuta hata hicho chakula kinachobandikwa, mtoto wa darasa la tatu ndiyo anarudi nyumbani anawapakulia wadogo zake. Hakuna mtu ambaye anaangalia pale watoto wameshindaje, wamekulaje.
Sawa.
Pia sio tu inaathiri swala la lishe, inaathiri pia swala la upendo ule wa familia.
Sawa.
Na kingine aliniambia wakina mama, nilikuwa kwenye kata ya Mtwango, kijiji cha Welela, wakaniambia Mheshimiwa DC, tumekuelewa kuhusu hili jambo, lakini tunaomba uwaambie wanaume asubuhi sisi tukienda kuchota maji wawe wanatusaidia basi hata kuwalisha watoto, kwa sababu tukienda kuchota maji na wenyewe wanaacha watoto hapo hapo, hawafuatilii swala la chakula.
Malizia sasa hapo mkuu wa wilaya.
Kwa hili jambo la swala la lishe, ili tuweze kufanikiwa, all the community must be involved, men and women and the youth, iwe kama ni kampeni ya pamoja.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa, mkuu wa wilaya, nakushukuru sana, asante sana kwa kutupa ufafanuzi huo, mkuu wa wilaya ya Njombe. Asante sana, nakutakia kazi njema, wasalimie sana hapo Njombe.
Asante sana, karibu Njombe.
Asante sana.